Habari, kwa majina naitwa Bashiru. Leo ningependa kuelekeza kidogo kuhusu CPD, maana maswali yamekuwa ni mengi sana kwangu na nashindwa kuyajibu. Na nimechelewa kujibu maswali ya CPD kwa sababu mimi mwenyewe sijakuwa na uhitaji nazo kwa sasa. Ni mtaalamu lakini sijakuwa na uhitaji nazo sana kwa sababu sipo kwenye kituo chochote yani. Pengine naweza nikasema sipo kwenye kituo chochote. Kwa hiyo ndio maana sijakuwa na uhitaji sana wa CPD. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana jinsi ya kupata CPD, na huwezi uka renew leseni au uka update leseni yako kama huna CPD, ambapo kwenye document CPD ambazo zinatakikana ni CPD 20, lakini nafikiri bodi ya HLPC imezipunguza mpaka zikafikia CPD 5 ili wataalamu waweze kupata CPD. Sasa bado changamoto, watu wanashindwa jinsi ya kuzipata, mtu anazipataje? Binafsi nilikuwa sijafuatilia, lakini nimefuatilia ili kuweza tu kuelekeza watu waweze kupata CPD, kwa sababu mimi binafsi kwa sasa sina uhitaji nazo kwa sababu sipo kwenye kituo. Kama ningekuwa na uhitaji nazo maana yake ningezifanya haraka, lakini huwa na renew leseni yangu hata kama siitumii sehemu husika. Kwa hiyo leo nitaelekeza njia mbili ambazo zinaweza kukuwezesha wewe kupata CPD na hatimaye ukaweza ku renew leseni yako na ikabi approved. Sasa cha kufanya ni wewe tu unatakiwa usubscribe channel hii na ubonyeze alama ya kengele ili endapo tu tutakapoweka video mpya uweze kuipata na uweze kutusaidia ili channel yetu iweze kukua zaidi na utanufaika na mambo mengi zaidi. Sasa kwanza kabisa lazima uwe umejisajili kwenye mfumo wa HPRS ambao ni wa Wizara ya Afya. Sasa lazima uwe una akaunti pale. Ukishakuwa na akaunti ndio sehemu ya kuanzia. Cha kwanza, kama una akaunti ya HPRS, kwa mfano kama mimi hapa, then unaweza ukaenda Google, then uka search HPRS, automatically itakuja kwa sababu inasearchiwa sana, kwa hiyo itakuja. Then uta click. Ukisha click na kwenye first choice utaingia hapo, ishafunguka. Ikishafunguka, kwa mfano hapa kuna sehemu mbili. Kama unataka uangalie kama status yako labda leseni yako ipo hai au unaruhusiwa kufanya ku practice, inatakiwa ubonyeze hapa registered practitioner. Utaingia hapo then utachagua upo katika bodi gani, utaingiza kama ni HLPC utabonyeza hapo, then utasearch kama ni surname, utasearch itakuja jina lako. Siwezi nikastaki ni search uone, lakini sisi shida yetu ni kwenye CPD. Kama una account hapa, manake utaingia hapa, utaingiza email yako hapa. Kwa mfano mimi hapa naingiza ya kwangu, then nikishaingiza naingiza password yangu hapa. Ukishaingiza password yako una login. Ukisha login itakuingiza kwenye panel hii hapa. Lakini sisi tunachohitaji, shida yetu sisi ni CPD point. Then utaenda upande huu hapa, utaenda kwenye upande wa CPD, utakliki CPD point hapa. Then itakuletea kwenye panel, itakuleta kwenye panel hii hapa, utakliki CPD hapo, utaangalia. Kwa mfano mimi hii hapa ni jana na leo, maanake nina CPD mbili. Kwa maana kwamba hata wewe unaweza ukapata CPD nyingine zaidi, kwa sababu mimi sina uhitaji nazo. Of course nimetrain, nimejaribu kufuatilia tangia jana na leo ili niweze kuwaelekeza watu namna ya kupata CPD point. Sasa kuna namna zipo mbili. Namna ya kwanza, wetu nikuelekeza namna ya kwanza kabla hatujaja kwenye ya pili. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na akaunti ya HRPC, HPRS. Lazima uwe na akaunti. Kwa mfano mimi hapa na akaunti. Ukishakuwa na akaunti utaenda kwenye mfumo wa e-learning, kwa sababu huu mfumo huu hapa umeunganishwa na mfumo wa e-learning. Ngoja ni log out kwanza na log out. Then nitaenda kwenye mfumo wa e-learning. Utabonyeza, unaweza uka search E-learning, sawa, au uka e-learning.moh.go.tz, then ukasearch. Ukisha search hapa, utaenda upande wako wa kulia hapo, inakuambia CPD courses, una click hapa. Ukisha click hapa, then unachagua select council, upo kwenye council gani au baraza gani upo. Utabonyeza drop down hii hapa. Ukishabonyeza drop down itakuletea kama we ni medical council, kama we ni nursing, kama ni HLPC, kama ni pharmacy council, utachagua. Kwa mfano mimi ni HPRS, manake baraza la wataalamu wa maabara. Then una click hapa. Ukisha click unatumia username na password ambayo unaitumia kwenye ile akaunti yako ya HPRS. Kwa mfano hapa mimi naandika email yangu au ni username ambayo naitumia kule na password ile ile, password inakuwa ni ile ile. Then na login. Ukisha login utakuleta kwenye panel hii hapa. Unaweza ukaangalia courses ambazo zipo hapo we mwenyewe tu. Unaweza ukachagua course kwa ujumla, unaweza ukachagua hapa, kuna hizo hapo communicable diseases, sijui nani communicable diseases, kwa sababu hapa ni wataalamu wote. Sawa. Kwa mfano mimi ninaweza nikaja hapa tu, hapa kwenye home, unaweza ukaangalia hizi hapa, kuna nyingi. Kwa mfano hapa let's say, kwa mfano kuna, ngoja nichague course ambayo tu twende haraka haraka. Kwa mfano nataka nichague performing HIV rapid test. Kwa mfano kama course hii hapa, then na click hapo. Ukisha click itakuletea kuna vitu vingi hapa, lakini na una click tena hii hapa performing HIV test, rapid test, utaingia hapo. Ukishaingia inakuletea sijui performing HIV rapid test, number of attempt, manake mara nne. Unaweza ukaingia mara ya kwanza ukakosa, mara ya pili, mara ya tatu, mwisho mara nne. Takiwa ufanye mara nne. Then mimi na click enter hapa. Sawa. Ukisha click enter, then una launch course, manake nataka nianze kuisoma. Itakuletea ambayo ni module 5. Then nataka niisome hii course. Tap.
Dear learner, welcome to Module 5 on performing HIV rapid tests.
Itaanza kuisoma. Kwa hiyo hapa hiyo ambayo niweka, unaweza ukaisoma mwenyewe mpaka mwisho.
In this module, we will learn the basic concepts on how to perform HIV rapid tests. Please click the start button to begin the module.
Anakuambia start button, then na click hapo. Ukisha click, kwa mfano inaweza kawa wewe course hapo unaijua na una confidence. Of course nashauri usome uifuatilie mpaka mwisho, lakini kama una experience, una uhakika na unachokifanya, unaweza ukafanya hivi, japokuwa sishauri kwamba uskip kama mimi ninachokifanya. Then naweza nikaskip hiyo hapa.
Learning objectives.
Unaweza ukaenda hivyo
Dear learner, welcome to pre-test.
kuna pretest, maanake kabla ya course unaweza ukaifanya, lakini hii hapa
Please note that the pre-test will neither be graded nor recorded. Please click the start button to begin the test.
yes, kwa mfano hii hapa haibi recorded, unaweza ukafanya ni pretest kabla ya kuanza course. Then nina click hapo. Nikisha click naweza nikajibu haya maswali. Kwa mfano hapa mimi naanza kuyajibu.
Hapo nishamaliza test hii, ni pre-test, nimepata 100. Kwa hiyo kama wewe unaweza ukaifanya ukaendelea. Kwa hiyo nimepata 100. Then unaweza hizi button za chini hapo unaweza ukaenda chini.
Test number 1, SD Bioline for HIV type 1 and 2.
Anaanza kufundisha. Kama una confidence unaweza ukaendelea tu.
Vaginal
Kama mimi hapa naendelea kwa mata, naelekeza jamani, naelekeza. Sio ukafanya nafundisha watu kuskip, na naelekeza tu.
Report.
Then ukishamaliza unapewa test ambayo ni post test baada ya kujifunza, ambao utabonyeza start kuanza kozi yako, kuanza test yako. Wow, nimepata 90. Kwa hiyo ushamaliza test yako hiyo, ushamaliza post test, maana yake hii hapa ina be recorded. Then ukishamaliza una close, then unaweza ukarudi nyuma huku, narudi nyuma tena mpaka hapa. Ukisharudi hapa kuna hii hapa please give feedback there here, maana yake unatoa feedback. Kuna questionnaire ambayo unapewa hapa, na nakuja hapa nabonyeza na answer. Then kuna maswali hapa utayajibu mwenyewe. Mimi kwa mfano mimi nayajibu hapa, najibu. Hapo utaandika comment unachokitaka, topic ambayo unahitaji hapa, na comment utaweka hapa.
Then utasubmit questionnaire yako. Nikisha submit tayari, then narudi huku. Narudi nyuma tena. Ukisharudi hapa, kwa mfano hapa certificate hii sehemu ilikuwa ipo restricted kwa kama hawa hapa, si ndio? Kwa mfano hapa kwenye madaktari na hapa hizi zipo restricted kwa sababu mimi nipo upande wa HLPC. Maana yake sasa hivi ishafunguka kwa sababu nishajibu maswali na nimefaulu na pia nimejaza questionnaire. Kwa hiyo certificate huwezi ukaprint kama hujajaza questionnaire. Kwa mfano hapa na print, naangalia certificate yangu na view. Wow. Nafungua certificate yangu. Hii ndio certificate, tayari nishapata certificate tayari hii hapa ambayo inaonyesha nimepata tarehe leo 1 mwezi wa 8 2024 na CPD moja. Maana yake certificate hii nishaipata sasa hivi tu. Kwa hiyo ushapata CPD moja. Sasa hii CPD nitaiingizaje sasa ihesabike kule kwenye HLPC? Tunaendelea, tunakuja kwenye, kumbuka nimeshavuna CPD yangu moja. Then nakuja kule HPRS. Nakuja kule na login, naandika username yangu kama kawaida, password naingiza, then na login. Nikisha login kama kawaida nakuja kwenye CPD hii hapa, naingia hapo, unakuja hapa kuna sehemu ya kuclaim CPD kama kwenye simu, unakuja hapa claim CPD, nakuja hapa. Sasa ni muhimu, kuna ile document au ukienda kwenye HPR, ukienda kwenye nani HLPC utakuta taarifa, kuna categories mbalimbali. Kwa hiyo utaangalia kama kwa mfano hii hapa tunayochukua, nimechukua kama hii hapa kwenye e-learning ipo kwenye category gani, maanake ili uweze kuiupload hapa. Kwa mfano hapa nataka ni claim CPD ili niweze kupata CPD. Nakuja hapa, ipo kwenye category gani? Category zimeorodheshwa zote kwenye ile document, kwa hiyo unaweza ukazipitia ili uweze. Lakini kwenye e-learning zipo kwenye category A. Category A, alafu nimeipata hapa attending informal and structured, ipo hapa informal and structured on job. Then attachment maana yake ni certificate, maana yake ili wa approve waone certificate niliyo attach ili niweze ku be approved. Mimi nina certificate hiyo hapo. Then kuna sehemu ya kuattach file hapa, uta click choose file. Nachukua ile cheti changu ambacho nimekipata kutoka kwenye e-learning kama hiki hapa, certificate ni hii hapa, then na select, then na submit. Sasa mimi nakataa kwa sababu please claim another activities, kwa sababu hii hapa tayari nisha claim na nishapata CPD, kwa hiyo huwezi ukaitumia mara mbili. Kwa hiyo automatically mpaka sasa hivi utakuwa ushapata CPD yako moja. Sasa ili upate leseni yako lazima uwe na CPD 5, maana yake bado CPD 4. Sasa hizi nyingine utazipataje? Njia rahisi ni kwamba kuna hizi session ambazo zinatolewa kila siku, unaona magrupu zinapostiwa, session zipo mbalimbali, lakini hapa unaweza ukazikuta hapa session zipo nyingi hapa. Unakuja hapa, kwa mfano tunakuja kwenye sections available, session available, una click kwenye session available, hizi hapa. Kwa hiyo hizi hapa nyingi za zamani, kwa mfano mwezi wa kwanza 2023 Hizi shapita, unakuja huku bonyeza next, then 20 bonyeza next. Nafika kama kwenye kuanzia 25, kwa hiyo tuanze 26 Julai, ilikuwa ni Julai, ngoja tu 27, sawa. 27 ndio tunaanza August. Kwa mfano August leo, kwa mfano kuna zile za leo, lakini kwa mimi nili apply session. Kwa hiyo kama session kwa mfano kama hii hapa kesho ni August 2 kesho, ambapo kuanzia saa ngapi hiyo? Saa 10 hiyo kutakuwa na session ambayo itakuwa inafundishwa course, itakuwa ni online na Introduction to Quality Assurance in Laboratory Operations. Maanake hii hapa kama upo tayari usikose. Kwa hiyo kama ukishaona session kama hii hapa, course kama hii hapa, then unakuja hapa unaweza ukaiview, ina CPD, unaweza kupata point moja ambayo ni CPD moja, lakini linki ya Zoom ni hii hapa, sawa, ya meeting. Link unaweza ukaipata ni hii hapa. Kwa hiyo cha kufanya unakuja session. Kwa hiyo kwa sababu ili upate hizi CPD ziweze kuhesabiwa lazima uwe umei apply kwenye mfumo wa HPRS. Kwa hiyo kama huja apply hapa, maana yake unaweza uka attend session lakini usiwekewe CPD point yako. Kwa hiyo cha kufanya utakuja hapa una apply session. Kwa mfano hapa na apply session tayari usha apply, maana yake hautoiona hapa. Kumbuka ukisha apply session hapa hautoiona. Cha kufanya ili uangalie session ulizozi apply, unakuja hapa applied session, maanake session ambazo nimeshazi apply tayari ni hizi hapa, nimezi apply, lakini nafikiri nime apply hii hapa moja ilikuwa ya leo na ni hii nimeattend. Kwa hiyo cha kufanya ukisha apply unaweza ukaja tu hapa, kama hujaona link ambazo zinabii shared kwenye magroup, unaweza ukaja hapa ukacopy hii link hapa, sawa, ukaicopy link then ukaenda Google. Kwa mfano hapa mimi, kwa mfano ngoja nikuoneshe mfano usipate shida. Unakuja hapa hii link, una copy link, unakuja Google, unakandamiza hapa, una paste hapa, unaiweka hapa, then unaenda search. Maanake lazima uzingatie muda ambao upo. Maanake hapo inatafuta, utaiona, utaingia register kama ipo utaiona. Mimi nataka English na continue. Kama huja register unaweza uka sign in, kama kwa sababu uko kwenye email yako we continue with Google, na kushauri usign in na Google haitakuletea shida. Una sign in kwa sababu mimi nisha sign in kwenye kompyuta yangu, siwezi nika log in kwenye simu, kwa sababu tutorial hizi napenda kufundisha kwa simu, kwa sababu watu wengi huwa wanatumia simu. Kwa hiyo unaweza ukaingia kama muda huo session inaendelea, utaendelea. Ukishakuta watu wanaendelea, session inaendelea, cha kufanya wewe utaenda pale kwenye message, utaandika majina yako, utaandika namba yako kama ni ile namba yako ya usajili au ya full registration, utaiandika email yako, namba yako ya simu ili kuweka record. Lakini mpaka hapo maanake una uwezo wa kupata CPD. Wakisha section ikishamalizika watatuma maswali. Kama umeattend session utajibu. Nafikiri pass mark ni kuanzia ni 80, ila itatokana na wenyewe ambao wanatoa hizo CPD, maana yake wamepanga ngapi utapata CPD, kwa sababu umejiregister kupitia mfumo wa HPRS. Maana yake ukishajibu maswali na ukafaulu utapata CPD automatically, CPD zinaongezeka. Na ndio maana mimi ya kwanza nimetumia system ile pale, nimeenda kule nikafanya vile nikapata CPD moja, nika attend session nikapata CPD ya pili. Kwa hiyo ndio maana unaona nina CPD mbili. Kwa hiyo ni rahisi kupata CPD point. Kwa hiyo ukisha attend session zako nne na ile moja, maana yake ushapata CPD tano na una uwezo wa leseni yako ina uwezo wa ku be approved na ukaendelea maisha na maisha mengine. Kwa kifupi niseme mimi ndio hayo tu, kama kutakuwa na mengine, kwa sababu kuna namna nyingine za kupata CPD point, lakini nimeamua ni warahisishie watu kwa sababu watu wananiuliza sana. Kwa hiyo unashindwa kujibu na kumuelekeza mtu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hii ni ndio nimejitahidi kuelekeza hivyo. Kama kuna sehemu nimefanya error, hata mimi najifunza, si kwamba labda ni mtaalamu sana wa hizi CPD, ila nimeamua tu kuwafunza kwa sababu mimi mwenyewe sina uhitaji nazo sana kwa sasa, kwa sababu sipo katika kituo kituo chochote. Sina kituo chochote kwa sasa hivi, nipo tu. Kwa hiyo jinsi ya kupata CPD kiurahisi ni hizo njia mbili unaweza ukapata. Kwa hiyo kama video hii hapa umeifurahia, kutusupport sisi ni kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele tu, utakuwa umetusupport sana, na sisi tutakusupport kwa video nyingine zaidi ambazo tutakazozitoa. Asante kwa kunisikiliza, na kama umependa comment na uweze kulike na ushare kwa wengine hii video ili waweze kunufaika au kuweza kufahamu jinsi namna ya kupata CPD point. Asante.